Hii ndio ile tunasema kwamba mwenye wivu ajinyonge na wakwangu ni wakwangu na sio wakwako. Bwana Zuchu anaonekana kwamba hajali maneno ambayo yanaendelea, hajali vile watu wengine wanavyosema, lakini pia wala hata hayasikii maneno ambayo mnakuwa mnazungumza kuhusiana na mahusiano yake kati yake yeye na mtu mzima Diamond. Anatokea sikio la kushoto yanaingilia kulia na yanatoka zake yanaenda zake huko, wala hayapi muda wote ule ambao yeye kwake inaweza ikawa ni kigugumizi kwake, lakini pia yakamuumiza kwa namna moja ama nyingine. Ameendelea kuwanyoosha ndugu jamaa na marafiki ambao hawapendi kuona yeye na Diamond wakiwa wako pamoja. Kupitia Snapchat yake ameweza kuposti wakiwa pamoja na huyo bebi wake, mpenzi wake, sweetheart wake, namzungumzia Diamond Platnumz, wakiwa wako pamoja, wanaenjoy, wanafurahia penzi lao, lakini pia wakiwa na enjoyment ambao tunasema kwamba ni moment ya mahusiano ya wapenzi. So unazijua zile moment ambazo mkiwa in love, in deep love, kuna namna fulani hivi ambavyo mnakuwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ameonekana dada Zuchu na Diamond Platnumz wakiwa wako pamoja, na inaonyesha kwamba tayari aisharejea Bongo kutoka pale visiwani Zanzibar ambapo alikuwa amekwenda kula Eid el-Fitr, na kama tunavyojua kwamba huenda walikuwa wako mbalimbali kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani tayari imekwisha malizika, na hivi sasa basi huenda ndio wamepata muda wa kuweza kuwa pamoja, wamepata muda wa kuweza kumeet again na kuweza kurejesha ile morali na penzi lao pindi ambapo wakiwa pamoja. So unajua pia kuna vitu ambavyo paswi kuvifanya kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ulivyotamatika umeona isiwe tabu, sasa wakaweza kurejea na maisha mengine yakaweza kuendelea. Kwa hiyo ndugu zangu nyie ambao mnapenda kuweza kumsema Zuchu vibaya, ndugu zangu nyie ambao mnapenda kuweza kuliona penzi la Zuchu haliendi popote, ndugu zangu nyie ambao mna viroho vya kwa nini kuhusiana na penzi la Zuchu na Diamond, ndugu zangu nyie ambao hampendi kumuona Zuchu akiwa na furaha, basi taarifa hii hapa ya kwenu kwamba Zuchu ameposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat kwamba wako pamoja na wanaenjoy na bibi wake ni wa kwake na anatamba naye na maisha yake yanaendelea kama ilivyo kawaida, as normal as usual. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Zuchu hasikii wala haoni kile ambacho kinachoendelea kwa watu ambao hawataki kuweza kuliona penzi lake hilo likiweza kushamiri, lakini pia likiwa la moto. Kama tunavyojua kwamba siku za hivi karibuni pia kulitokea mjibizano wa maneno kati yake yeye pamoja na bidada ambaye anajulikana kwa jina la Rita, ambaye yeye anajijua lakini pia alijitambulisha kwamba ni mpenzi wa Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond alikuja akakanusha na maisha mengine yakaendelea, lakini Zuchu yeye ameona isiwe tabu bwana, licha ya kwamba kuna hivyo vimaneno huko mitandaoni, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea huko mitandaoni, mara Mama Dangote kwenda kule nchini Burundi kwenda kutoa posa, yeye hajali vyote, yeye anasema kwamba penzi ni la kwake na yeye ndio anamiliki huyo mwanaume ambaye yote hayo yanaendelea kati yake. Hivi unaweza kuona namna gani ambavyo sasa hivi wanaume wamekuwa ni wa kustruggle, ni wa kupigania, ukishika shikilia, ukikamata kamatilia ndugu yangu. Wanaume sasa hivi wamekuwa ni bidhaa adimu sana. Wanakwenda wanapungua kwa kasi sana wanaume. Ukimpata mwanaume ambaye ni smart, anajitambua, anajielewa, yuko focused, ishi naye ndugu yangu. Usije ukapoteza dodo chini ya mpera. Maana unajua mtu anaweza akaenda kwenye mti wa mpera akapoteza dodo chini ya mpera. Kwa unaweza kuona namna gani ambavyo wanaume sasa hivi walivyokuwa ni wa kustruggle, ni wa kupambania kuhakikisha kwamba unamkeep na haendi popote. Kwa hiyo Zuchu ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Snapchat kwamba yuko pamoja na Diamond na mapenzi yanaendelea, licha ya kwamba kuna hizo kelele kwenye mitandao ya kijamii zinazoendelea kati yake yeye na watu wengine ambao wanajaribu kuhakikisha kwamba wana struggle kupambania penzi lake hilo, lakini pia wanajaribu kuhakikisha kwamba wanamvurugia penzi lake hilo. Wengi wamemzushia vitu vingi sana Zuchu na kumuita king'ang'a, hana pa kwenda, ni dada ambaye anatoa pesa kwa wanaume badala wanaume wampe pesa yeye, lakini hajali yote hayo. Anasema kwamba yeye na Diamond ni damu damu na hataki kumwachia, na wote ambao wanamtaka basi watasubiri sana, kwa sababu yeye tayari amekwisha shikilia usukani na dereva na hana pa kwenda. Diamond pale ndo kafika kwa Zuchu, kwa mtoto wa Kizanzibari. Si unajua mapenzi ya pwani ndugu zangu ni kuna namna hivyo ukikamatika huna pa kwenda, huwezi move on, na utasahau pia wakati mwingine mpaka ndugu zako unaweza ukawasahau, kwa sababu watoto wa pwani kuna namna fulani hivi ambavyo wamezaliwa na dunia yao. Tuachane na hayo. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo Zuchu alivyoendelea kuwanyosha na kuonyesha watu ambao wanataka kuhakikisha kwamba penzi lake hilo linavurugika kwa nguvu zozote, hawapati nafasi wala fursa ya kupata huo mwanya, na anataka kuonyesha namna gani ambavyo wapo karibu, wapo closure na mtu mzima Diamond na penzi Lao lipo linaendelea kama ilivyo kawaida, na mahusiano yao wenyewe sio ya kuisha leo wala kesho, bali ni watu ambao wanapendana na wanajua nini ambacho wanakifanya kwenye hayo mahusiano yao. Na si unajua pia wengine wanaweza walikuwa hawaamini kwamba Zuchu anaweza kastay mpaka leo, lakini Zuchu ameonyesha ukomavu, anaonyesha namna gani ambavyo alivyo matured na alivyo hataki kuhakikisha kwamba penzi lake hilo linaanguka kati yake yeye na mtu mzima Diamond. Ndio maana utaona jinsi ambavyo anavyopambania, anavyopigania kuhakikisha kwamba mpaka anaipata ndoa na mtu mzima Diamond Platnumz. Ilianza kama masiala, lakini sasa hivi ishakuwa serious. Wawili hao wamekuwa ni watu ambao wako focused. Hata Diamond pia naye ukimsikiliza, ukimwangalia ni kama tayari naye amefika. Unajua kila kubwa na kubwa yake, Waswahili wanapenda kusema hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaruka luka ukaishishi huko, lakini unaweza ukafika sehemu uka nasa, huna pa kwenda, huwezi fanya chochote na maisha yanaendelea. Ndivyo ambavyo walimwengu tulivyo. Unaweza ukazunguka huko na kwa bado hujafika kwa ule ambao umeandikiwa. Kuja ukifika kwa ule ambao umeandikiwa, baba, he, huwezi move, huwezi kwenda popote. Comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya Zuchu kuweza kupost hiyo video yake Snapchat ikimuonesha kwamba akiwa na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Watu wameweza kuzungumza vitu vingi sana mara baada ya kuweza kuonekana wawili hawa wakiwa wako pamoja. Nasema Ramadhani imeisha, ongereni, penzi limerejea kama kawaida. Mimi nawaonea huruma ndugu zangu ambao wanaochuki na penzi la Zuchu na Diamond, wataendelea kunyooka, maana Zuchu ameamua kuwanyoosha sasa. Rita, njoo na huku uone, tayari Zuchu yupo na bebi wako huko. Sijui unasemaje na hii ambayo Zuchu ameweza kuposti. Mwingine anasema kwamba Zuchu jamani ni mchokozi. Umeona kabisa atupostia akiwa yupo na Diamond kuonyesha namna gani ambavyo walivyo karibu, namna gani ambavyo wako pamoja. Mwingine anasema kwamba mnapendeza sana, nafurahia kuweza kuona penzi lenu la Zuchu pamoja na Diamond. Mwingine anasema kwamba Diamond, endelea kushikilia hapo hapo, mtoto anajua sana anachokifanya kwenye mahusiano, lakini pia amekupenda, amefall in love kweli kweli kwako. Kwa hiyo hakikisha kwamba humuumizi kwa namna yoyote ule, hakikisha kwamba unamlinda na unampenda na yeye ajue kwamba yupo sehemu sahihi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Mwingine anasema kwamba jamani Zuchu, we dada kweli unajua kukera. Juzi tu tumetoka kujua bato yako kati yako na Rita, lakini leo tayari ushapost upo na bebi wako. Ese Rita, njoo tena na huku mama. Sijui kwako wewe iko vipi? Video yako iko wapi ukiwa na Diamond? Mbona tujaona hata moja? Mwingine anasema kwamba Rita, tayari bebi wako huku yupo katika mahusiano mengine ambayo ni serious, tofauti na wewe ambaye unapiga piga kelele. Kwa hiyo baadhi ya comments hizo ambazo watu wameweza kuzizungumza na nyingi ambazo nimeziona ni kwamba ni kama watu wanahusianisha hichi ambacho amekifanya Zuchu ni majibu kwa Rita kwamba bwana, mimi bebi wako huyu ambaye unataja kwamba ni wako niko naye, sijui wewe upo na wewe yupo na wewe lini, ili hali mimi kila siku yupo na mimi na maisha yanaendelea as normal as usual. Rita, tupostie na wewe ukiwa na Diamond kumjibu, tuonyeshe kwamba ni lini, lakini pia mko wapi mkiwa pamoja na mtu mzima Diamond, ili kuweza kumjibu bidada Zuchu, na pia tupate balance ya story, tuweze kujua kwamba yes, unachokisema ni sawa, lakini pia unachokisema ni kweli, na kama ni kweli, kama bado mnapendana, lakini pia huwa mnawasiliana, tuoneshe pia, vute vute siku moja afu rekodi afu tuonyeshe, maana tunajua sisi ndo kazi zetu hizi kuweza kujua kwamba maisha gani ambayo mnaishi, lakini pia maisha ambayo masuperstar wanakuwa wanayaishi hapa Tanzania kwa ujumla, ndo kazi zetu. Lakini pia kazi zetu pia ni kuwasogezea hizi taarifa za masuperstar kwenu nyinyi ambao mnatazama Marjo TV. Lakini vipi mtazamaji wa Marjo TV, ukiangalia video ya Diamond pamoja na Zuchu akiwa wote kwa pamoja ambayo ameweza kuposti Snapchat, inafaana eh? Dondosha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare ili Marjo TV sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.